Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba'd. Mistake kubwa ya maisha. Mistake kubwa ya maisha ndugu zangu ni kwamba leo unakuta maisha kidogo yamekuwa ni mtihani. Na mtihani wa maisha haya ni kwamba wakati mwingine unakuta kuna mambo ambayo yenye kuingiliana ndani yake. Ndugu zangu, watu wengi sana wanatafuta ni nani ameweza kumfanyia ubaya, shida ni nini mpaka mambo yake hayaendi. Lakini kumbe shida kubwa, wallahi, kuna mambo ambayo ni muhimu sana utakiwa uyatambue kwamba endapo mambo hayo kwako wewe yamekuwa ni kama mazoea, wallahi katika maisha yako inajenga mazingira ya wewe kuwa na maisha ya dhiki. Maisha ya dhiki, maisha ya dhiki ndugu zangu, inaweza ukawa wewe pia una mali au una pesa, lakini bado unaishi maisha ya dhiki. Lakini pia unaweza ukawa hata huna mali wala huna pesa, lakini unaishi maisha ya dhiki. Yote ujumbe huu ambao nataka kuwasilisha kwako unawagusa wote wawili hawa, mwenye mali lakini anakuwa na maisha ya dhiki, au yule ambaye ana mali na anakuwa na maisha ya dhiki. Ndugu zangu, ikiwa wewe maisha yako unayaona hayako sawa, unachotafuta hakiwi, haufikii pale unapotaka kufika, maisha yako yamekuwa ni ya dhiki sana. Kwanza, kabla ya kutafuta suluhisho la nyota au mwili wako, hilo ni dogo sana. Yaani nyota zako kuchafuka, nuru yako kutokuwa sawa kama ambavyo ulivyokuwa awali, ghafla umeanguka, mambo hayaendi. Usikimbilie tu moja kwa moja kwenye kuangalia ni nani ameniangusha kiuchawi, ni nani ameniangusha kifitina. Wapo watu ambao wanalogwa sana, lakini maisha yao bado ni super. Wapo watu ambao wanafanyiwa fitina sana, lakini bado mambo yao ni super. Wapo watu ambao wanafanyiwa kila aina ya adha na maudhi katika shughuli zao, lakini mambo yao bado ni super, yanaenda. Sasa ndugu yangu, hebu angalia wewe umekosea wapi? Ni nani ambaye umemkosea katika maisha yako? Ni nani ambaye umemfanyia kituko ni kikubwa sana katika maisha yake? Nani ambaye umemuumiza katika nafsi yake? Kupitia wewe ameumia na ameanguka na ameporomoka, lakini umemwachia donda kubwa sana ndani ya nafsi yake. Ikiwa chanzo ni wewe pamoja na mafanikio yako au na kutokuwa na mafanikio yako, basi manunguniko ya mtu anayonungunika nayo katika nafsi yake, katika moyo wake, hakika manunguniko haya ni hatari sana kuliko unavyofikiria, kuliko yule ambaye ameweza kulogwa, kuliko yule ambaye amefanyiwa uchawi wa moja kwa moja. Huyu anayesikitika, inawezekana wewe uliingia ubia na mtu, ulikubaliana na mtu jambo, mwisho wa siku ni kwamba ukaja ukamuumiza huyu mtu, akawa ananungunika kwamba huyu mtu amenipotezea muda wangu, au huyu mtu amekuwa ni mwenye kunidhulumu moja katika haki zangu, huyu mtu amenipotezea sifa zangu, huyu mtu ameniporomoshea heshima yangu. Haya manunguniko ya huyu mtu, akiwa wewe hakuwezi kwa namna yoyote moja au nyingine, haukuwezi wewe kwa pesa na mali pengine na hali uliokuwa nao ni kubwa, yeye ni mnyonge. Hakuwezi wewe kwa sheria, una sheria mashallah. Hakuwezi wewe kwa pesa, hakuwezi kwa hali yoyote ile. Lakini kumbuka, anaponungunika ndugu yangu, anamkabidhi yule ambaye amekuwezesha wewe kuwa na hiyo hali ulioko nayo. Basi hakika hii ni mbaya sana ndugu yangu. Inawezekana kuna mtu ulimnyima furaha, huyu mtu sasa ananyong'onyea. Mwisho wa siku ni kwamba ikawa ni sababu ya wewe kuanguka na kuanguka anguko la mende, au ukaanguka ukalala mlalo wa mende. Ndugu yangu, angalia nyuma yako, nani umemkosea, Nani umemuudhi, nani umeweza ku. Wenzetu wazee waliotangulia au wenzetu waliotangulia huko wenye hekima zao na busara, alikuwa akigundua kwamba kuna kitu nimekifanya, basi kwa fulani humfuata na kwenda kumalizana naye hali ya kujishusha na kujipigisha magoti, alimradi mambo yaende vizuri. Na ndio maana ilifikia hatua mpaka unasikia watu wanakula yamini za kunyweshana damu. Unasikia fulani, ukoo wa fulani ni ukoo ambao tumelishana yamini sisi, tumepeana yamini katika mazingira ya namna hiyo. Unajua ni kwa sababu gani? Hawa hatokuja mtu kuja kumfanyia mtu, lakini sio yamini tu hiyo ya damu ambayo inakuwa ni ndugu au zaidi ya ndugu wanaoliana au wanaofanya na watu. Sasa hawa ilikuwa hata mtu yoyote yule ambaye hamjui au mtu yoyote yule ambaye anayeshirikiana naye vyovyote vile, hafanyi hila yoyote ya kwenda kumwangusha au kumfanyia kitu ambacho kitampelekea kuwa na majozi na kuangusha. Kwa haya, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.